Kwa majina naitwa Agnes Nkanga, ni mshiriki wa Miss Lake Zone 2024 nikiwakilisha mkoa wa Mwanza.
Wow, twende pale.
Kwa majina naitwa Veronica Patrick, ni mshiriki wa Miss Lake Zone nawakilisha mkoa wa Geita.
Geita. Pale.
Asante. Kwa majina naitwa Ashura Jumanne, ni mshiriki wa Miss Lake Zone 2024 nikiwakilisha mkoa wa Mara. Asante.
Mara. Natamani na huku. Mbona swali dada zangu inakuaje bwana? Haya, asante sana. Sauti zenu nzuri bwana, zitasikika tu. Nakuja hapa nyuma yangu kidogo hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Erasida Mosha. Ni mshiriki namba 4 na wakilisha mkoa wa Mwanza aka Rock City.
Rock City. Wow, vizuri. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Brenda Kawix, ni mshiriki namba 1 na wakilisha mkoa wa Kagera.
Kagera. Wow. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Edmund, ni mshiriki wa Miss Lake Zone mwaka 2024, ni mshiriki nambari 11 na ninawakilisha mkoa wa Mwanza.
Mwanza, Mwanza. Karibu pale.
Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Peter, ni mshiriki namba 3 nawakilisha mkoa wa Kagera.
Kagera. Haya bwana.
Miss Lake Zone.
Urembo na uongozi.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Rebecca Matias Mabarason, ni mshiriki wa Miss Kanda ya Ziwa 2024 nikiwakilisha mkoa wa Kagera. Miss Lake Zone.
Urembo na uongozi.
Karibu bwana.
Asante. Kwa majina naitwa Veronica Hussein, ni mshiriki wa Miss Lake Zone 2024 nikiwakilisha mkoa wa Shinyanga. Namba yangu ya ushiriki ni namba 8.
Mambo hayo, Veronica huyo Hussein. Maana sasa Hussein kashtuka akajua babangu mimi naitwa Hussein bwana. Asante. Twende pale.
Miss Lake Zone 2024.
Urembo na uongozi.
Kwa jina naitwa Avila Mrema Valentini, ni mshiriki namba 10, ninawakilisha mkoa wa Shinyanga.
Shy Town wenyewe upenda kuita hivyo. Haya bwana, asante. Karibu.
Miss Lake Zone 2024.
Urembo na uongozi.
Asante. Kwa majina naitwa Nelfesi Samuel, ni mshiriki namba 7 nawakilisha mkoa wangu wa Geita.
Wow, Geita. Haya bwana, karibu.
Miss Lake Zone 2024.
Urembo na uongozi.
Kwa majina yangu ni Susan Brighton Elias, ni mshiriki wa Miss Lake Zone 2024. Nawakilisha mkoa wa Geita, nimevalia nambari 9. Asante.
Haya, asante sana. Tumalize pale mwisho.
Kwa majina yangu naitwa Susan Godfrey, nawakilisha mkoa wa Shinyanga, nambari yangu ya ushiriki namba 13.
Namba 13. Bwana, shughuli kweli kweli. Naam, hawa ndio wageni ambao ninao ndani ya nyumba, lakini leo jambo kubwa tunalo humu ndani tunazungumza ni fursa ya mabinti kwenye tasnia ya urembo imekaaje kaaje. Na sio tu kwamba eti kushinda taji, hawa wote ni washindi unaocheki hapa moja kwa moja. Hawa wote ni washindi, lakini ndani yake kunakuwa na fursa nyingi kweli kweli. Mimi niwakaribishe sana Miss Lake Zone 2024. Kauli mbiu yenu mnasemaje?
Urembo na uongozi.
Urembo na uongozi. Sawa sawa. Wewe keti karibu na mimi hapa. Enzi zile darasani ukikaa mbele ya mwalimu pale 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 ndio unakuwa na maswali mengi. Kwa hiyo utaanza nayo kujibu maswali yangu moja kwa moja. Tuambie mmejipangaje Miss Lake Zone kwa msimu huu wa mashindano?
Miss Lake Zone katika msimu huu tumejipanga vizuri kama kauli mbiu yetu ilivyo. Imekuja kipekee, imekuja kitofauti.
Ndio.
Sio ile tuloizoea. Tumeileta, yani mambo ni mazuri sana. Kwa hiyo mwaka huu tumejiandaa kuwaletea warembo, sio kuwaonyesha tu urembo ambao tumebarikiwa katika kanda yetu ya Ziwa, lakini ni kuwaleta warembo na kuwapatia fursa mbalimbali, kuhakikisha kwamba tunapotoka kambini hatutoki kama tulivyoingia.
Ndio.
Tunajifungulia fursa mbalimbali za kiuchumi, za kielimu, za kibiashara, kutokana na vipaji vyetu na vipawa vyetu kama vilivyo. Kwa hiyo mwaka huu tuko kimkakati zaidi kama kauli mbiu yetu ilivyo. Tunatoka pale tunakuwa ni viongozi. Sio lazima tukae viongozi wa siasa au viongozi wa nini, lakini viongozi ambao tunaweza kujiongoza maisha yetu na kuongoza maisha ya watu ambao tutakuta katika jamii yetu.
Okay. Kauli mbiu inasema urembo na uongozi. Uongozi kwa nyanja tofauti tofauti. Uongozi gani labda nyinyi mnaulenga? Miss Wabo, karibu.
Asante. Urembo na uongozi kama kauli mbiu yetu, hatujalenga uongozi wa serikalini peke yake, labda rais au waziri, lakini pia tunaona kuna nafasi mbalimbali ambazo wanawake wanazipata katika sekta binafsi, lakini pia serikalini. Mfano kwenye ofisi anaweza akawa mkurugenzi. Kwa hiyo ni uongozi, yani ukishakuwa na ile nguvu ya kuweza kuongoza kitu, kufanya kitu kikawa katika usahihi, basi wewe ni kiongozi, kwa sababu unaleta usawa, una uwezo wa kuwaweka watu pamoja, ukawaelekeza kitu, basi huo ndo uongozi ambao tunaongea.
Okay. Wow, hongera.
Asante.
Kwa nini mmeamua kugombea, I mean kushiriki mashindano ya ulimbwende haya? Twende pale labda. Au kama kuna yeyote ambaye anaweza kanijibu hapo. Kwa nini? Labda mnafikiri kwa nini mimi naenda kugombea na bwana Lake Zone, Miss Lake Zone? Nani anataka kujibu? Nataka kujibu wewe? Nakupa kisemeo changu hapa ili tujibu vizuri. Karibu, tujibu. Ongea.
Asante. Kwanza kabisa sisi tulioko hapa tumeshiriki mashindano ya urembo kwa sababu urembo ni ajira, tofauti tu na kuwa uongozi, lakini urembo ni inatupatia fursa mbalimbali.
Ndio.
Tunaweza tukawa maambasada wa makampuni makubwa, ni fursa ambayo tunaipata kutokana na mambo ya mitindo na tukaweza kuendesha maisha yetu kama chanzo cha uchumi.
Ndio.
Yeah.
Kwa kifupi ndio hicho.
Yeah.
Kuna mwingine anaweza akaongezea nyama hapo, kuna kitu nakitafuta.
Ndio.
Niambie.
Tumeshiriki pia sisi ni warembo ambao tuna shughuli mbalimbali. Kikubwa ni shughuli ambazo zinasaidia jamii yetu. Tumetoka katika jamii, kuna matatizo tumeyaona, na hii inatupa platform ambayo tunaweza tukawasemea watu ambao tumetoka katika jamii yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tuko hapa kuwa wawakilishi na kutafuta platform ambayo tutaleta sauti ambazo zitakuwa zinaakisi matatizo ambayo yapo tulipotoka, ili tuweze kuwatafutia namna gani tunaweza kuyasolve.
Mashindano ya ulimbwende yana umuhimu gani?
Kuna faida nyingi za ulimbwende. Kwanza kabisa inamjengea mtu kujiamini, kwa sababu ile hatua tu ya kuthubutu na mwana naenda kuchukua fomu, ninashiriki na wakilisha mkoa wangu, nipite mbele ya jukwaa, nisimame niongee, inakujengea kujiamini. Kwa sababu ni tasnia ambayo, tasnia yote ya sanaa ni tasnia ambayo kila mtu anakutazama, kila mtu atakuwa anakujudge, kila mtu ana cha kuongea. Kwa hiyo ile tu uwezo wako wa kuonyesha courage ya kusimama inakujengea uwezo wa kujisimamia, uwezo wa kujiamini. Vile vile inakuza akili yako.
Okay.
Tunakutana hapa watu mbalimbali, tuko tofauti. Kwa ile kuishi pamoja, tunabadilishana mawazo, tunaona fursa mbalimbali. Ni platform nzuri. Kama leo tumepata bahati ya kuja hapa Star TV, tunahojiwa, kuna watu mbalimbali wanatutazama, kuna makampuni mbalimbali yanafuatilia. Kwa hiyo unaweza kuwa una kitu ndani yako labda hukuwahi kujua ufike wapi, lakini wale watu wanaokutazama wanaona okay, huyu binti tunaweza tukamtumia sehemu fulani akafika sehemu fulani. Kwa hiyo inakuweka katika soko ambalo linakupa fursa mbalimbali kutokana na vile ulivyojaliwa.
Eti kule nyuma niulize labda mashindano ya ulimbwende yana umuhimu gani? Huyu amenijibu kwa nafasi yake. Nani mwingine anaweza akanitolea maelezo hivi kidogo ya kushiba shiba, mimi king hapa ni fry. Huko nyuma. Karibu.
Asante. Mashindano ya ulimbwende yanampanulia binti. Tunasema ina enlarge scope ya binti anaweza kufika akagusa jamii yake vyovyote anavyoweza. Yaani kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema sisi ni maambasada wa maendeleo.
Okay.
Sisi ni maambasada wa maendeleo. Na tunakuwaje ambassadors wa maendeleo? Urembo unatuwezesha. Ina maana tunatumia urembo wetu, tunatumia urembo ambao Mungu ametujalia ili kuweza kugusa jamii yetu.
Sasa hongera sana kwa majibu mazuri ambayo nilikuwa nahitaji kidogo. King hapa ni nepe na mimi nipate mwili mwili hivi kidogo, sawa? Bwana, bado tuko hapa na Miss Lake Zone tukiangalia kiundani kweli kweli kile ambacho leo ametuletea ndani ya kipindi cha Dimbani Live, na unaona kumependeza kweli kweli nyuma yangu hapa. Nia yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tufahamu fursa za mabinti katika kwenye tasnia ya urembo imekaaje kaaje, na hilo ndio jambo kubwa kweli kweli mpaka hivi sasa. Na kuna watu wanasema bwana, mashindano ya mamisi kama vile yamepunguza nguvu yake tofauti na kama miaka 10 hivi iliyopita huko enzi hizo watu walikuwa wanaenda huko. Nadhani kwa nini watu hawa wanafikiria hivyo kwamba mashindano ya mamisi bwana yamepunguza nguvu kidogo hivi? Ni kweli yamepunguza nguvu ama kuna nini ambacho kimepelekea kidogo kama watu wana shake shake hivi kwenda kutazama Miss Lake Zone au Miss Tanzania na yote kwa ujumla? Ndio.
Naomba nikujibu.
Nataka kujibiwa kwa ujumla. Karibu.
Yeah. Mimi naamini watu wengi sana wana associate urembo na uhuni. Wengi wanaamini ukishiriki mambo ya umisi wanaona ni uhuni. Sasa hii inafanya mwamko wa wananchi kusupport umisi na urembo unakuwa ni mdogo.
Kwa hiyo tunavyozidi kuendelea, kama kauli mbiu yetu urembo na uongozi, tukionyesha mabadiliko sisi hapa tutaendelea kuamsha wananchi ari yao.
Okay. Nani mwingine anaweza kanijibu hilo bwana? Kule mwisho hawajanijibu kule bwana. Kule bado bwana. Hebu naomba kisemeo changu nikipeleke kule. Hebu mpelekee kule mwishoni kwa nao kidogo wa nani? Shika tu wala usikibandike popote. Ongea tu. Ongea tu niambie. Swali langu umelipata la msingi? Takribani tukichukua miaka 10 iliyopita hivi karibuni, mashindano ya Mamisi yalikuwa iko juu kweli kweli, lakini hivi karibuni kama vile kidogo ametikisika hivi na watu wameanza kuto kuyazungumza zungumza hivi. Unadhani ni kwa nini yamepelekea huko?
Asante. Ni kwa sababu kwenye jamii zetu tunazoishi wanaamini kwamba urembo ni uhuni, lakini sisi sio wahuni, ni warembo lakini sio wahuni. Pia tuna mifano mbalimbali ambao ni viongozi na ni warembo na sio wahuni. Kwa hivyo ningependa kuambia jamii yangu wajitokeze wengi kwa wingi katika kushiriki mashindano mbalimbali ya urembo. Karia ya tasnia ya urembo ni nzuri sana na inainua watu kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Asante.
Sawa bwana. Bwana, nimejibiwa hivyo. Miss kutoka wapi? Geita hiyo. Yeah, nimeona hiyo. Miss Geita bwana. Asante kwa kunirejeshea King. Falme leo nimenona kweli kweli. Bwana, bado tunasalia hapo hapo kwenye kandanda huko ambapo sisi ndio tunaishi sana huko. Kuna fursa nyingi watu wanazipata. Sasa hivi kuna goli la mama. Kipiga goli pale kwenye mashindano ya kimataifa kuna milioni 5 inadondoka moja kwa moja. Bila shaka nyinyi mashabiki, kuna mashabiki wa Mtibwa hapo? Wa Mtibwa mpo? Hamna hata mmoja Mtibwa. Mnaifahamu lakini Mtibwa?
Yeah.
Ni timu kubwa. Kubwa kuliko timu yoyote Tanzania. Nakubaliana mimi?
Hapana.
Eh?
Sio kubwa.
Mashabiki wa Yanga?
Tupo.
Wachache.
Tupo wengi.
Mashabiki wa Simba? Tupo. Warembo? Tupo. Sasa hiyo ndio nilikuwa naitafuta. Goli la mama linanunuliwa kwa milioni 5 michuano ya kimataifa. Nyinyi kupitia michuano, tuseme mashindano haya ya mamisi, kila kitu, mnatumiaje fursa hizi hapa ili na nyinyi kujipatia labda kipato, lakini pia kujiongezea fursa ya kupata ajira sehemu nyinginezo? Mnatumiaje?
Okay, asante. Tunatumia fursa ambazo tunazipata kupitia tasnia ya urembo kwa kushirikiana na makampuni ambayo yana, kwa mfano, yana biashara zake ama bidhaa mbalimbali ambazo zinatakiwa kuwasilishwa kwenye jamii husika. Hivyo sisi kama warembo tunatumia nafasi yetu ili kukuza biashara ya mtu huyo kwa kujipatia wenyewe kipato, lakini pia kupata wigo mpana wa biashara. Kwa mfano, unakuta mtu hana elimu ya biashara, lakini anapojikita kwenye masuala ya urembo na kupata fursa ya kutangaza biashara ya mtu, lazima tu atapata ile hamu ya kutamani kufahamu like kwamba nikiwa kwenye biashara kumbe kuna kitu kimoja nakipata au kuna vitu viwili navipata. Hivyo inamsaidia binti kukua kiakili, lakini pia kukua kibiashara.
Okay. Bwana, hili swali nataka lijibiwe na watu wote. Huyu kazungumza kwa kivyake pale. Asante Miss kutoka Geita, nimekuelewa vizuri. Pale mwisho sijaanza la kwanza pale. Pale nipeleke kisemo changu pale. Miss Shinyanga. Yes. Tuambie namba ngapi ya kwako? Namba 13. Na niko makini kweli kweli kuangalia namba hizo. Twende tuambie mnatumiaje fursa hii ya urembo ili kujipatia kipato, lakini pia kuwa mmoja kati ya watu ambao wanasema nimejiingizia kipato changu kutumia urembo wangu.
Okay, tunatumia fursa hii kukuza na kuendeleza vipaji vyetu kwa sababu kila mmoja hapa ana talenti yake, ana kitu ambacho anakifanya mwingine hawezi akakifanya. Kwa hiyo tunaposhiriki kwenye mashindano ya umisi, tunapata support kutoka kwa watu mbalimbali, wanatusaidia toka sehemu moja kwenda nyingine ili kukuza na kuendeleza vipaji vyetu.
Okay.
Mfano kama mimi ni designer, nishapata watu ambao wamenisaidia mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nategemea mbeleni nitakuja kuwa maarufu, nitakuja kufanya vitu vikubwa, pia nitakuwa designer mkubwa.
Kwa hiyo ni design hapo. Mwili wangu hapo unaweza kunidesign vazi gani?
Kabisa. Yaani vazi lolote, suti, jeans. Yeah.
Kuna mtu akitomea anaanza kuniua huko. Oh, wewe unavaa msuri tu peke yake. Unaweza kunidesignia msuri? Asante. Pale alishaongea. Naomba Miss Geita mwingine hapo. Nimemwona hapo. Tuambie.
Faida tunazozipata ni kuwa kwenye miradi mbalimbali. Mfano tunaweza tukawa kwenye miradi ya kuwanufaisha Watoto wa mitaani pamoja na watoto walemavu kwa kuwasaidia mahitaji yao na pia kwa kutoa elimu mbalimbali kwa wale wanaoamini, yani niseme kwamba mila potofu, wenye mila potofu kuhusu urembo kama sisi hapa mamisi.
Okay.
Yes. Wanaoamini kwamba urembo ni uhuni, tunaweza kutoa elimu pia.
Aha.
Yes.
Fursa nzuri hiyo. Miss Shinyanga huyu hajaongea na mimi. Wewe Malkia kutoka Shinyanga, karibu bwana. Timu niko hapa.
Asante.
Tuambie.
Urembo, kupitia tasnia ya urembo tunapata fursa mbalimbali, na pia kutokana na hii tasnia ya urembo tunaweza kutumia projekti zetu au programu zetu ambazo tumeziandaa zinaweza kusaidia jamii inayotuzunguka, na pia kupitia urembo tunaweza kupata fursa za kuwa mabalozi wazuri kwenye makampuni mbalimbali ambao wanahitaji kutangaza bidhaa zao, na pia kupitia urembo huu unaweza kutusaidia kuwa viongozi wakubwa baadaye ambao tunaweza kusaidia jamii yetu inayotuzunguka.
Naam.
Asante.
Sawa sawa, kuna swali lingine nitakuja baadaye kuuliza. Sawa. Binti wa Hussein alishazungumza na mimi. Bado hapa Kagera hajazungumza na mimi. Mpatie kisema Kagera naye anijibu hapa. Wote leo nataka nisikie. Shika tu, zungumza moja kwa moja. Tuambie.
Okay, asante. Kwa nafasi yangu ningependa kuzungumzia kuwa ni chanzo cha kuweza kutusaidia kupaza sauti. Kwa mfano mimi na project yangu niliyoiandaa katika jamii yangu inahusiana na kuhusu saratani ya shingo ya kizazi.
Aho.
Endapo nitaposimama kama binti wa Kagera ninayewakilisha kanda ya Ziwa, inaweza kusaidia wanawake, mabinti wadogo ili kuweza kufahamu na kujua umuhimu kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi.
Okay.
Asante.
Sawa. Tulishazungumza bado. Karibu. Misi Kagera.
Kagera.
Kagera. Okay, sawa. Twende Miss Kagera.
Asante. Kwanza kabisa fursa ambazo tunazipata ni hivyo kuingia kwenye makampuni ya watu, kufanya nao kazi pamoja na kujitafutia yani faida zetu sisi pia. Alafu issue nyingine kwa niseme ukiwa nje, unajua kuna wazazi wengine wanafikiria kwamba urembo ni uhuni.
Okay.
Kwamba mtu anayefanya urembo si ulimbwende ni mtu ambaye haheshimiki, anadharau, hana nidhamu.
Okay.
Lakini sisi kwetu tunafundishwa nidhamu, tunafundishwa kuishi na watu vizuri pamoja na kuweza kusaidia familia nyingine.
Sawa sawa.
Asante.
Asante wewe Miss Kagera nambari 3, anakuja na Miss Mwanza nambari 11. Huyu tushazungumza tayari hapa mwishoni ndio sijapata. Miss Mwanza nambari 4. Yes.
Mwanza namba 4 ndio.
Twende hapo.
Asante sana. Kwa upande wangu napata fursa ya kupaza sauti yangu na kuongea na jamii kwa kuhusu mradi kazi wangu na pia kuonyesha kipaji changu pia.
Ndio.
Ndio, asante.
Okay, asante sana. Nikupokea kisemeo hapa nikitembeze tena kwingineko. Jamani, hongereni sana kwa swali langu lilikuwa la uchokozi, lakini nilikuwa nataka kufahamu kiundani. Sawa? Lakini kila mmoja hapa najua nikiwazungumzia hapa, mzungumze na serikali na lenu moyoni mnaweza mkasema moja kwa moja. Serikali mnaiambia nini kupitia Miss Lake Zone? Kabla sija kuna swali langu lingine halijadondoka kwenu.
Serikali tunazidi kuomba waendelee kutushika mkono kwa sababu mabinti wana vitu vingi. Mabinti tuna vitu vingi. Fursa zimetolewa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Siku hizi tunaona usawa katika hatua za uongozi, mabinti wengi na wanawake wengi wanakuwa wanahusishwa, lakini tunazidi kuomba elimu izidi kutolewa kwa mabinti wadogo, kwa sababu wale ndo wanakuwa, kuwajengea kile kitu cha kuweza kujiamini, na sio kujiamini tu au sio kusoma tu, kuwapa uwezo wa elimu ya umuhimu wa kujiajiri.
Ndio.
Mabinti wadogo wengi, elimu ya ujasiriamali iweze kupelekwa mashuleni, hususan kwa mabinti.
Okay. Okay.
Isiwe kwamba kila binti awe na ndoto kwamba nataka siku moja niwe kiongozi labda wa serikali au nataka siku moja nije niajiriwe sehemu fulani. Hiyo mentality ibadilike. Mabinti sasa waone kwamba mimi naweza nikasimama nikawa mjasiriamali, nikaona fursa fulani katika jamii yangu, nikaanzisha kitu fulani kikasaidia jamii na ikasaidia wengine, na sio kuajiriwa tu au kusubiria fursa fulani ambazo zimezoeleka.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali ifikirie namna gani itaweza kuwafikia sio mabinti tu, ila vijana wadogo wote ambao wako mashuleni.
Ile mentality ya kuajiriwa kutaka nafasi fulani ambazo zimezoeleka itoke, lakini sasa wao ni watu wa kuona fursa katika jamii na kuweza kuona namna gani watasaidia jamii, lakini sio kuisaidia tu, na wao kujiingizia kipato na kujitengenezea ajira kupitia fursa hizo.
Wakati mnanijibu ile swali langu pale na kukuchomekea hili la sasa hivi, nitarajia mmoja atasema mimi nataka kuwa balozi wa muziki, niwe kwenu, sijui naita nini vile, lakini pia kwenye uigizaji huko na vile nataka kuingia huko kama waliofanya enzi hizo. Miss mwenzenu alikuwa yule Wema Sepetu aliingia huko na kufanya hivyo, lakini nyinyi mbona hata mmoja hapa hamkudondoka huko? Kwa nini?
Wapo.
Nani mwanamuziki hapa?
Wapo.
Sio mziki
Fila.
Kuna mwanamuziki
Yuko wapi?
Yaani kuna wanamuziki.
Unaimba?
Yes, naimba.
anaimba.
Naomba niimbie kidogo. Nipo hapa, nipo. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa kwangu kidogo. Sogea hapa. Yes, twende.
Haya. Okay. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. I know the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found I would find, and I sing along, I sing along, and I sing along.
Ah, basi yatosha. Usimalize wewe. Piga makofi bwana. Vipi bwana? Piga makofi. Wewe unaniambia mwigizaji. Njoo, njoo. Sogea, sogea. Kamata. Hebu fanya kama vile mimi ndo mfalme nimefika, alafu nina hasira, natakiwa mimi nitoe hasira zangu. Nimechukia hapa.
Baba, kwa nini umekasirika?
Unasema?
Kwa nini umekasirika?
Sasa saa ngapi?
Nisamehe tu, nilipitia saluni kwenda kusuka mara moja.
Hela kusuka kwa nani?
Si uliniachia asubuhi, umesahau lakini.
Nimekuachia 200 unaenda kusuka nywele za milioni 5.
Akiba nyingine, si unajua nacheza michezo.
Nani kakuruhusu hiyo vikoba imeanza lini?
Lakini uliniambia mwenyewe, ulinisisitiza kabisa tuwekeze.
Mwekeze. Mimi nimekwambia wekeza kwenye kilimo.
Hata pia hiki kinatusaidia. Wewe huoni unakula kila siku unazidi kupendeza na
Kisa cha Mpemba iko Twanga Pepeta alimba bwana na anacha mialafu nakula wali na kuku inakuwaje? Asante bwana. Jamani. Asante sana jamani. Hawa ni Miss Lake Zone bwana. Tuko hapa na Miss Lake Zone ambao anakuambia fursa za mabinti kwenye tasnia ya urembo, na hakika kama upo unataka kuwashika mkono ndio wakati mzuri. Hawa ni Miss Lake Zone ambao unaona hapa wanawakilisha mikoa ya kanda ya Ziwa. Kuna mambo mengi ambayo wameyazungumza hapa na mimi nipo nao hapa, nilikuwa nachokoza tu, lakini jambo kubwa nalo wao wenyewe. Baadaye tutakuja kuzungumza mengi zaidi, lakini nataka kufahamu, tutatambua tuenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mmejiandikisha? Mmejipangaje kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na nyinyi? Maana ndio jambo ambalo liko mbele hapo. Mnamshikaje serikali yetu kwenda kutafuta viongozi wale wanaotokea huko chini wa mitaa yetu?
Kwanza kabisa ni kuwa mabalozi wazuri wa kuwaelimisha na kuwaelewesha vijana wenzetu juu ya umuhimu wa kupiga kura, kuwakumbusha kwamba kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania. Unaweza usishiriki ile direct katika kutengeneza maamuzi ya nchi yako, lakini tukio la wewe kujiandikisha na kuamua kupiga kura inamaanisha unashikilia mustakabali wa vitu ambavyo vitatendeka. Kwa hiyo tunakuwa ni maambasada, watu wa kwanza katika jamii yetu, kwa sababu sisi tunajua tayari faida yake, kuwahimiza vijana wenzetu kupitia platform tulionayo, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia nyadhifa ambazo tunazo katika mikoa tuliotoka, kuwakumbusha na kuwatia ari vijana wenzetu kwamba sisi ni vijana, sisi ni taifa la kesho, sisi tunategemewa. Tunawezaje kufanya hivyo vyote? Kwa kujiandikisha katika kupiga kura, kuchagua viongozi wanaotufaa sisi na kushiriki katika nafasi ambazo tunaweza kushiriki.
Kauli mbiu yenu inasemaje?
Urembo na uongozi.
Ndio maana yake nimewaleta hapa kwamba urembo na uongozi ndio imefikia hapo, kwa sababu tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, na pasina shaka Mwanza mmefikiwa sasa kwenye kuboresha daftari la wapiga kura. Ni wakati wenu kwenda kufanya kila ambacho kinataka kufanyika, na bado niko nao hapa ndani ya nyumba, lakini wa awali waliniambia wao ni mashabiki wa Mtibwa. Sorry. Unasema?
Yanga.
Yanga na
Yanga.
Na Pamba.
mimi na Pamba. Sawa, Pamba si ya kwenu, Wasukuma ya kwenu, lakini niseme tu kwamba kabrani ya kuondoka hapa, nataka kila mmoja shabiki wa timu yake pendwa anitajie Mchezaji anayempenda na kwa nini anampenda. Mko tayari?
Ndio.
Wana Simba.
Tupo.
Mpo. Ubaya?
Ubwela.
Haya, wana Simba. Wewe unaambia Mwananchi.
Mimi mwananchi Yanga.
Tunaanza kwa naanza wana Simba. Mwana Simba yuko wapi? Haya, niambie mchezaji gani unampenda?
Valentino Mashaka.
Kwa nini?
Kwa sababu anacheza mpira vizuri sana.
Valentino.
Na
Kijana yule bado.
Yes, bado inachemka.
Barobaro. Haya jamani, sawa. Wewe Valentino, kumbe Miss Mara namba 12.
Miss Mara, Namba 12.
Okay. Mwana Simba.
Yeah.
Hebu mpe kisemo changu kaniambie pale. Niambie.
Mimi nampenda Mohamed Hussein kwa sababu huwa haumii hata kama akipitia changamoto zozote zile. Nampenda Mohamed Hussein.
Shabalala Zimbwe Junior.
Ndio. Yuko makini sana na afya yake. Huwa hapati majeraha ovyo ovyo.
Chuma kile. Mwana Simba mwingine yuko wapi? Haya, bwana wape mwana Simba bwana nisikie kwanza hapa. Na wewe?
Mimi nampenda Kibu Dennis.
Mkandaji? Dada una balaa wewe. Kwa nini?
Kwa sababu ni mtu ambaye always ana fight kwa ajili ya timu yake, yuko makini. Hajali kitu gani kitamkuta mbeleni, lakini anapambania sana timu yake.
Kama wewe unavyopambana.
Yes.
Asante. Mwana Simba mwingine? Wana Yanga amenuna hao. Ndio.
Mimi nampenda Clatous Chama kwa sababu ni mchezaji.
Chama kaondoka.
Ndio. Nampenda na ndio maana timu pinzani wamemchukua, ni mchezaji bora.
Kwa hiyo ushakuwa Yanga.
Ndio. Mimi ni Simba lakini ni mchezaji wetu wamemuiba.
Na wewe Yanga? Wamemuiba.
Yeah.
Kumbe wezi.
Ndio.
Haya, asante. Mwana Simba mwingine? Wameisha Simba?
Hawajaisha.
Twende mwana Simba.
Sasa mimi nampenda Mohamed Hussein.
Yule sikashachaguliwa na yule kule.
Sasa yule pia nampenda.
Taja mwingine bwana. Yule kashachukua yule. Yule kashachukua yule.
Nikumbushe kwanza. Banda bado tunaye.
Banda. Banda ameshaondoka kila kwa Simba sio mbaya. Wa kwenu.
Yaani umeona Simba inaibua wachezaji wakubwa sana, wazuri sana.
Aha.
Wanawachukua tu.
Unampenda Banda?
Nampenda Banda, Shomari Kapombe.
Kapombe.
Show me the way.
Anaitwa Baba Esther lakini. Asante.
Mimi ni shabiki.
Okay. Bana wana Simba amemaliza. Wananchi. Tunaanza kwako.
Mimi nampenda Max Nzengeli. Kazi kazi.
Nzengeli.
Yeah.
Okay. Haya bwana.
Hauogopi? Wewe hauogopi?
Nani mimi? Mtibwa tuko imara. Asubiri nimuone. Mwananchi, si ndio? Tuambie.
Okay, mimi nampenda Azizi.
Kuna Azizi wengi pale. Kuna Azizi Andambwile.
Azizi Ki.
Aziz Ki.
Yeah, kwa sababu anacheza vizuri, anaonyesha support kwa teammates wake. Yeah, kwa hiyo uchezaji wake na ushirikiano wake ambao anao na wachezaji wenzake is something ambayo inanivutia na tamani niwe naangalia tu mpira kila.
Lakini kuna Mobeto pale. Okay, asante. Mwingine nani? Twende tuangalie hapo.
Waliosema wamemuiba. Huyo huyo mimi ndo nimpenda. Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba wa Lusaka.
Wanasema jua la utosi lile. Kashazeeka.
Wewe mzee wa assistance yule.
Amezeeka lakini wanasema.
Licha ya kuzeeka sio tatizo, lakini si
Ng'ombe hazeeki maini.
Kabisa. Yuko imara kabisa.
Mimi nikushukuru. Mwana Yanga mwingine yuko wapi? Mpe hapa. Tuambie.
Mimi binafsi nampenda Clement Mzize kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua kuitumia nafasi yake vizuri na akipata mpira hawezi kuupoteza kiurahisi.
Mzize huyo.
Yeah.
Haya bwana, ngoja nyamaze, sitaki ya chumvi mie. Mwana Yanga mwingine twende.
Mimi binafsi wachezaji wote nawapenda, lakini nampenda golikipa Diarra. Anadaka mishale.
Jamani, Jamani, mlinda mlango akumbukwe hapo.
Mishale.
Haya sawa, mwingine? Wameisha wananchi. Kumbe wananchi wachache. Sasa nyinyi unataka kutajia kikosi, nyinyi mna roho mbaya, hata kusema tunampenda mchezaji mmoja wa Mtibwa hata kama mmeichukia, lakini sio mbaya, sawa bwana. Bwana, mimi bado niko na wageni wetu hapa, lakini niseme tu kwamba natamani kuzungumza na mmoja kati ya wanaomiliki hawa, na mengi nazungumza hapa na mmoja kati ya waandaaji wa hiyo shughuli yenyewe kubwa. Tuambie mpaka sasa mikakati imekaje kuelekea kwenye Miss Lake Zone?
Mpaka sasa mikakati ni ya moto sana, mwitikio ni mkubwa wa wana wa Mwanza, wana Shinyanga, wana Kagera, kwa kanda nzima ya Ziwa mwitikio ni mzuri. Pia tunaona matokeo mazuri na tunaona tunaenda kuipeperusha bendera ya kanda ya Ziwa taifani.
Kwa hiyo tutarajie kama ulivyosema Miss Mwanza kutoka kati ya watatu hawa ambao tutatoka huku kwenda Dar es Salaam au sijui wapi itafanyika kwenda kushuhudia Miss Mwanza, I mean Miss Tanzania akipatikana kutoka Lake Zone.
Yeah.
Waambie sasa moja kwa moja hapa.
Moja kwa moja hapa tunamtafuta au tunawatafuta wawakilishi wa Miss Tanzania wanaoenda kushindana mashindano ya kumpata Miss Tanzania watatu tu.
Hawa watatu, wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Yeah.
Jamani, kwa tazama mwenye sura nani ya huruma huruma hapa ya kuchangamka. Wote wana bashasha kweli hapa. Sasa boss ni Miss ambaye wote naona wote mmekuwa washindi bwana. Bwana wachie majaji waje waamue mzigo wao wenyewe.
Yeah.
Umetuambia changamoto lakini kuna fursa nyingi zinatokea huko. Tuambie, hawa wote ni washindi. Kitendo cha kufika hapa wote ni washindi. Fursa zao zimekaaje sasa kwa makampuni na kwingineko?
Fursa zao ni kupata ajira kwenye makampuni, kwa sababu moja kati ya mikakati ambayo tumeiweka sawa kwa Miss Lake Zone ya mwaka huu ni kwamba tunapopata mdau au mdhamini yoyote, lazima anatoa nafasi ya kumshikilia mlimbwende mmoja wapo kwa ajili ya kumsogeza hatua moja au nyingine endapo atafanikiwa au hatofanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo tuna hakika kwamba hawa walimbwende wetu ambao wanatoka kanda ya Ziwa hawatoishia hapa. Yeah.
Jamani, mmesikia? Nyinyi wote washindi hao. Na mimi na kampuni yangu Sahara Media.
Yeah.
Si unajua Sahara Media? Natafuta mwakilishi hapa. Kwa hiyo mjitahidi huko kidogo kuniangalia angalia kwa ukaribu, naweza kukamata pap pap Miss Mwanza, Geita, Shinyanga, Mara, Kagera huko, muangalie, naweza kukamata mtu yote akawa ambassador wa Sahara Media. Kwa hiyo ni wakati wenu mzuri kweli kweli wa kwenda kufanya yale ambayo yatakufanyika. Sisi muda wetu unazidi kukimbia kweli kweli. Pidek, nakupa dakika 3 za kwenda, dakika 2 bwana, za kwenda kuhitimisha safari yako ya Dimba Live. Kabla sijatoa neno kwa mamisi hawa.
Ya, mimi nizungumzie mpira dakika moja.
Ndio.
Tunafahamu pia klabu ya Chelsea imemsajili Joao Felix kutoka kwenye klabu ya Atletico Madrid, na wao pia wanapata nafasi ya kuwauza baadhi ya wachezaji. Chelsea imekuwa ikiuza sana wachezaji licha kwamba nayo ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya usajili kwa wachezaji wengi sana msimu huu. Kocha Maresca ni kocha mpya ameingia kwenye timu. Mchezo wa kwanza tunaona kile ambacho amekipata, amefungwa goli 2-0. Anajaribu kuboresha zaidi eneo lake la ushambuliaji, lakini Gono Karaga naye anatoka kwenye klabu ya Chelsea anaenda kwenye klabu ya Atletico Madrid. Hapo tunasema anabadilishana, huku anatoka mshambuliaji anaenda huku, huku anatoka kiungo anakuja kwenye timu nyingine. Kwa hiyo Chelsea wanajiimarisha hivyo, lakini pia kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone naye anajaribu kuboresha kikosi chake, kwa sababu ukiangalia kwenye mchezo wa kwanza ametoka sare ya goli 2-2.
Okay.
Na ni kitu ambacho walichana mikeka ya watu wengi sana ambao wanapenda kubeti of course. Lakini Romelu Lukaku pia kwenye kikosi cha Chelsea anatajwa pia kwenda kwenye kikosi cha Napoli. Tukumbuke Napoli wanaongozwa na Antonio Conte ambaye ameshamsajili David Neres kutoka kwenye klabu ya Benfica.
Okay.
Kijana huyu alikuwa na moto sana kwenye klabu ya Ajax, lakini akagombana na Erik ten Hag, mambo yake akawa kidogo tofauti, akaenda Benfica, lakini Antonio Conte ameamua kumrejesha.
Okay.
Mimi swali langu la mwisho sasa kwa watu wa Messi, mimi nataka kujua, kuna baadhi ya watu naona kwamba wanataka kudhamini.
Asante.
Kwa mfano mimi kampuni yangu nataka nije mmoja wapo awe ambassador wangu, anawaona wao wenyewe au nani anahusika kusimamia maslahi yao? Kwa mfano anapokuja kampuni nataka kuwadhamini.
Katika udhamini, kama mtu anataka kuwa mdau au mdhamini kwenye upande wa Miss Kanda ya Ziwa, lazima aonane na uongozi. Okay, kila sehemu ina uongozi wake.
Okay. Na uongozi.
Sawa sawa.
Okay. Asante bwana, mimi naagaaga hapa taratibu hivi, lakini kabla sijatia neno hapa, nataka uzungumze na wadau wapenzi wa masuala ya ulimbwende moja kwa moja kwa muda huu. Nakupa dakika moja, zungumza nao hapa. Ukimaliza hapa nizungumze na mamisi wangu hapa, nini cha kufanya hivi sasa. King nilikuwa nimeketi hapa.
Okay. Hello Tanzania, hello wana kanda ya Ziwa. Hii ni Miss Lake Zone 2024 au Miss Kanda ya Ziwa. Hii tumekuja kivingine, tunatoa fursa kwa wafanyabiashara, wajasiriamali au pia wafanyakazi wakubwa wakubwa wenye miradi mikubwa kuingia nasi katika jambo hili, kutusupport. Ni jambo la kijamii, ni jambo la kumsaidia binti huyu kufikia malengo yake kupitia
Urembo. Kwa faida ambazo tunaweza mkazipata ni faida nyingi sana, zipo kedekede, ikiwa ni kupata matangazo kwa makampuni, kupata fursa mbalimbali, kupata namna ambayo unaweza kumpata mrembo akawa moja kati ya ambassador katika kampuni zako na nyingine kedo ya kede. Hivyo basi kwenye hii safari yetu tunakaribisha sana wadau wa kutoka kanda ya Ziwa, hata pia nje ya kanda ya Ziwa, hata Tanzania nzima. Hatuna ule boundary kwamba tumeweka kwamba tunaishia hapa.
Okay.
Tofauti na hivyo pia tunakaribisha sana kwenye grand final ambayo itafanyika tarehe 31 mwezi wa 8 pale Malaika Beach Resort jijini Mwanza.
Okay. Shukrani sana, amepiga nukta hiyo, na mimi niseme kwamba niwashukuru ndugu zangu wote ambao tulishirikiana kuandaa kipindi hiki. Tunakushukuru sana.